Nadhani unafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara, Dulla Makabila na Zailisa kutupiana madongo mtandaoni na vitu kama hivyo. Sasa Makabila kuna posti ameiweka ambayo imeleta gumzo sana na maswali yamekuwa ni mengi. Pengine Dulla Makabila anamaanisha nini hasa kwa hii picha ambayo unaiona hapa? Ameposti picha hii, alafu kwenye caption Makabila ameandika ila dada zetu wana roho ngumu sana. Da, alafu akaweka emoji za kucheka. Hebu nipitie maoni ya watu kwa hiki ambacho Makabila amekiweka hapa, alafu wewe utaniambia mtazamo wako pia ni upi, unalionaje hili? Mmoja amekuja na kuandika kama umeona hili limevuka mipaka na utu, weka like. Lakini pia Kiredio ameandika hii sasa imekuwa person. Mwingine akasema Dulla hapo umezingua, hata yeye hakupenda kuumbwa hivyo. Mwingine akaandika tunapoelekea mtu anafungwa pingu. Lakini pia nimeona comment ya Dick Sound ameandika Dulla hii silaha nzito umetumia, futa futa futa. Mwingine akasema Dulla mimi shabiki yako, ila ulichokifanya hapa hapana, umevuka mipaka, huu ni ubaguzi wa hali ya juu sana, sijapenda. Mwingine akasema unapoelekea tutashindwa kukutetea sasa. Huyu akasema serious, hapa umezingua. Mwingine akaandika bado naumia sana kumkosa yule dada, punguza makasiriko, mwenzio ndio kashampenda hivyo, hata useme nini, ilo bado linateseka. Huyu ameandika sasa bifu limehama, wanagombana wanaume. Kwa hiyo utaona kwa hiki ambacho Makabila amekiposti, watu wengi sana hapa wanasema hajafanya kitu kizuri. Wengine wanasema sio sawa, futa, sio vizuri hii post ambayo umeiweka. Labda uniambie wewe mwana SnS, mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Dulla amekiposti na caption yake? Tuambie maoni yako.
Donald Esco Donald Mwamba.
Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? So nasema na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu ni meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoe kutoka hapa, kutoka waachie. Sura halisi ya Haji Manara haijaonekana katika nchi, waachie. Kwa sababu mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua kabisa hamna hicho kitu. Na kama kweli watu wasipate, yani unajua msitafute kitu kutrendisha vitu vyenu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha watu. Yaani msitafute utukufu kwa ajili ya kudhalilisha watu. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mtu wangu, mwenza wangu. Ifike mahali tuheshimiane. Kama umebidi wewe wakati wako sio, basi sema alhamdulillah. Jamani, mimi si nishaoa ndoa tatu. Ziko wapi? Si zipo. Naendelea. Nimepata mwenza wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Ya nini tena tabu? Eh? Ya nini? Kwa hiyo mimi naomba, ila haya yote sitaki kuyajibu, najibu hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa, waachie. Hii trending ya kusema tuachie baada ya harusi si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa, mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua. Mimi na mbawa, kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh, ushawahi kuona Haji Manara? Ruhusa. Usipate taabu, usitishe. Huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa. Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo unamtisha mimi hapa, anakaa kimya, anakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie Zailisa na Ana Collection. Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania. Naomba mnisaidie nyinyi wanahabari, rafiki zangu, to brand hii. Na mimi nawaahidi, nahitaji sana support yenu, na mimi nitawasupport. Yaani nitawasupport kweli kweli.
Sio kwa kuwapa hela, kwa kuwasaidia material, kwa kuwasaidia nipe nikupe. Sasa nyie mfanye kazi ya kubrandi Zailisa, alafu nyie hampati kitu. Ujinga huo, msikubali, sawa? Nitawapa mzigo kakadri ambavyo tutakavyosaidiana, sawa? Haya. Ila mzigo umepiga makofi. Waandishi hawaruhusiwi kupiga makofi. Msifanye kosa hilo. Mzigo mtapata, lakini msipige makofi.
Kule mwisho kuna mkono nimeuona.
Sawa. Mimi swali langu lilikuwa ni kwa Zailisa. Tunafahamu kwamba Haji amesema kwamba yeye ni mtu mkubwa katika nchi hii na anafahamika sana, na kuna baadhi ya wanawake wanatamani kuwa na mwanaume kama Haji. Sawa. Zai anatarajia kuingia kwenye ndoa, atakubali kuongezewa mke mwingine baada ya kuingia katika ndoa na anaingia kwenye kipindi?
Haji, umesikia swali au?
Na dini ya Manara ukiangalia inaruhusu. Naomba Zai atujibu hilo swali, samahani.
Aha. Hilo ni swali la Zai, sio kwa Haji.
Hilo swali la Zai.
Kuhusu kuongeza mke mwingine, hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo.
Tunaomba pia Manara ajibu pia hilo. Ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie? Mimi nadhani ngojeni jamani. Mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale mniombee dua. Ile naitoa kutoka moyoni kabisa. Sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zai ana raha. Kwa hiyo kwa nini? Yani Mungu nakuomba, kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, na wajua wanawake vizuri sana, na wajua madhaifu yao na ubora wao. Ya nini tena?
Kwa suna ya Mtume huitaki kuitimiza.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua, ziko nyingi. Sasa hivi sumanda kufuga midevu ili nipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua. Na mnikumbushe kila wakati. Manake kama alivyosema hapa, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa hii. Hii na
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.